Sababu tatu, lakini inaweza zaidi kwa sababu tumefanya kazi nzuri na naamini na watu wanafurahia muziki. Kikubwa Wood mwenyewe pia anafurahi kufanya kazi na mimi, na mimi pia nafurahi, na hata hivyo pia anatamani ngoma muda wote itoke. Kwa hiyo kazi kwangu.
Kwa mwaka huu tutegemee Marioo wa kimataifa sana au bado utaendelea na utaratibu ule ule kuwarusha nyumbani kwanza?
Kwa kumalizia mwaka sana namaliza kitofauti kidogo. Namaliza kimataifa, yes. Tuombe Mungu, tuombe Mungu inshallah kila kitu kitaenda sawa.
Your drug yuko wapi?
Amelala.
Amelala sasa hivi.
Yeah, yupo nyumbani.
Watu wanasema Marioo amewahi sana kuingia kwenye mahusiano yatamdrop kimuziki. Hii ina ukweli kwako?
Hapana. Hapana. Spidi ile ile, muda wa kazi ndio kwa nimezidi kuongeza, kwa sidhani kama naweza nika drop.
Mama mkwe unamnunulia lini gari?
Inshallah. Kwa kitu alichokifanya kafyatua.
Yeah. Kitu gani?
Uone mtoto amekuwa mzuri yule.
Haya.
Kwa hiyo yeah. Yeah.
Mwijaku anasema siku hizi nyumbani kwako akifika anaambiwa huwezi kuingia, Paula yupo ndani. Alikuwa anakuja kucheza game lakini sasa hivi hawezi tena. Hii ina ukweli Marioo kwamba akiwepo Paula nyumbani hamna mtu anaingia?
Hapana, sio kweli. Mwijaku muongo. Muongo muongo. Anapenda kuchangamsha genge tu. Simwamini sana, yeah.
Lakini pia anasema kwamba wewe unapewa pesa na Paula, sio kwamba Paula anachukua pesa zako.
Sisi tupo kwenye mahusiano, kwa hiyo hakuna ambaye anamtegemea mwenzie 100%. Kwa hiyo tunasapotiana kama kuna issue ya kusapotiana. Yes, mimi najiweza naye mwenyewe anajiweza na biashara zake. Tuko sawa.
Okay, Marioo, next time to team Toto Badi Nation na Alikiba game yenu lini?
Yeah. Yes. Tutacheza, tunachezaga, tunafunga sana. Tutacheza na namba 7 yangu hii hapa Chino Kid.
Yaani leo sijaingia, nilimwambia mchezaji wangu ukiingia nipatie goli moja, kwa sababu sisi ndio tu wakati tunawafunga, na nilijua uokozi lazima utokee. Nadhani you see wenyewe mmeona basi akili kama Holland.